Bwana asifiwe. Mwangalie mwenzako, mwambie kuna njia za Mungu. Unajua Biblia inasema hivi, njia zake si njia zetu, mawazo yake sio mawazo yetu. Anayekosa njia ni wewe na si Yesu anakosa njia. Anayefika mwisho wa mawazo ni wewe, sio Yesu. Ukifika mwisho wa mawazo, tafuta wazo kwa Yesu. Ukikosa njia, tafuta njia kwa Yesu. Bwana asifiwe. Akaingia ndani, nikamwaga, nikaondoka. Nikafanya shughuli zangu. Jioni kwenye saa 11 na wahi kwenye ratiba ya huduma mahali fulani, naona simu inaingia. Halo, anacheka. Mtumishi, mimi ni yule wa asubuhi. Nini kimetokea? Anasema mtumishi, ukweli siamini. Yaani Mungu alichofanya siamini. Yesu akufanyie kitu kikubwa na wewe. Kuna wakati Yesu anasubiria tu imani yako imwelekee yeye, alafu akuonyeshe wokovu wake. Kuna saa Yesu anasubiria tu uitoe imani yako kwa watu, uielekeze kwake, akuonyeshe wokovu wake. Akaanza kuniambia, mtumishi, nilipokuwa hapa nyumbani mchana, ghafla nilipokea simu. Inasemaje? Akasema, mtumishi, simu nimepigiwa ni binti aliyowahi kuishi kwangu akiwa anasoma chuo fulani hapo maeneo yake, kuna chuo fulani kiko hapo, na akawa hana uwezo wa kupangisha chumba. Nikamhifadhi nyumbani kwangu, akasoma mpaka akamaliza. Na huyu binti ni miaka imepita karibia 10, hata namba yake sikujua iko wapi, wala sikujua ameandaga wapi. Leo mchana amenipigia simu akaniuliza swali, mama, hii namba yako inapokea hela? Nikamuuliza ukajibuje? Akasema, nikasema ndio. Na baada ya muda akaona hela imeingia. Akasoma ni hela ambayo hajawahi kuipokea kwenye hiyo simu, hiyo laini. Imeingia fedha iliyowezesha kulipa madeni. Kwa hiyo alinipigia ili kabla hajafanya chochote nimpe maelekezo ya nini cha kufanya. Na mimi nikamwambia kabla hujafanya chochote, kwa sababu kinachopatikana kwa maombi kinalindwa na maombi. Kinachopatikana kanisani kinalindwa na nguvu ya kanisa. Nikamwambia kabla ya mambo yote, toa kwanza sadaka. Tenga sadaka. Toa sehemu ya 10 ya hiyo fedha yote, alafu ndio ufanye mambo mengine. Akaiweka pembeni, alafu akalipa madeni yote. Yeye ndio anapiga simu, Mama Rose, nikutumia ama utapitia? Akalipa, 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 akalipa na chenji ikabaki. Haleluya. Ndivyo imani yako ikielekea kwa Yesu, Yesu anakufungulia njia pasipo na njia. Na fedha iliyobaki akawa ameng'ang'aa. Nikaenda nikamshauri, nikamwambia, mama, hapa nyumbani kwako kuna hiki kijumba kiko hapa, unaweza ukafungua duka hapa, kuna watu duka liko mbali, hicho kichenchi kimebaki, anza kuweka hapo chumvi, weka hapo sukari, weka hapo kibiriti, weka hapo na nini, na chukua na hii ongezea.
Akafanyia kazi. Leo ninapozungumza, yule mama ana duka limeandikwa tunauza jumla na rejareja. Ana maisha yake, amejenga na nyumba za kupanga, na nimeenda kuziombea. Mguse mwenzako mwambie acha kwenda kwa waganga. Nataka nikuonyeshe hakuna shida inayomshinda Yesu. Hakuna jaribu, hakuna vita, hakuna changamoto inayomshinda Yesu. Hata kama umefikia viwango ambavyo unaona kabisa huku kumefunga, huku kumefunga, huku kumefunga, huku kumefunga, milango imefunga, mbingu hazijafunga. Mbingu hazijafunga, zitaachilia majibu kwa ajili yako. Haleluya. Wenda uliowategemea wamekuacha, uliowatumainia wamekuambia haiwezekani. Yesu anasema hakuna aliyekuja kwangu nikamtupa nje. Kama hakuna aliyeenda kwa Yesu akatupwa nje, hata wewe hutatupwa nje. Nenda msalabani kwa Yesu, hautatupwa nje. Nenda peleka machozi yako kwa Yesu. Usiende kwa mganga. Kwenda kwa uganga ama kuleta mganga kwenye eneo ni kujinajisi, ni kunajisi familia na eneo lako. Ndio maana hiki kitabu tumesoma cha Mambo ya Walawi 19:31 anasema msiwaendee ili kutiwa unajisi na wao. Hakuna mganga atakayekupa baraka, atakunajisi. Kwa kama kuna jambo limekusibu, kimbilia kwa Mungu, ndiye mwenye msaada wa kweli katika maisha yako. Wakimbizie watoto wako kwa Yesu pekee. Yeye ndiye atawasaidia na kuwafundisha ili wawe baraka kwa familia, kanisa na taifa. Isaya 54:13. Neno la Bwana linasema hivi: na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Ili neno amani limebeba vitu zaidi ya amani. Amani inayotajwa hapo anazungumza na mafanikio na baraka vitakuwa kwa watoto wako. Kwa nini? Umewaconnect na Mungu. Mithali 14:26. Kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio, watakuwa na mahali pa usalama. Kwa nini? Mzazi ameweka tumaini lake kwa Bwana. Chanzo, msingi wao wameujenga kwa Bwana. Anasema kwa sababu hiyo na watoto wake watakuwa na kimbilio, watakuwa na mahali pa kupata msaada, watakuwa na ulinzi, watakuwa na neema, watakuwa na baraka, kwa sababu familia yao imejenga msingi kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Kama neno linasema wote waliompokea Yesu aliwapa uweza. Ukimpokea mganga kuna unachopokea. Ukienda kwa mganga kuna kingine utapokea. Huo uweza anaosema, manake anazungumzia ile roho ya Mungu iliyoko ndani ya Yesu itaingia ndani yako. Vivyo hivyo ukimpokea mganga, ukimleta mganga, roho iliyoko ndani ya mganga itatawala maisha yako. Salale Mose.
Haleluya. Hii jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote.